Oye! Wakulima oye! Mnakwenda kuendelea kuwa masikini, tunakwenda kuwa matajiri.
Tunapata mchango mkubwa sana na sapoti kubwa kutoka kwa viongozi na watendaji kwenye ngazi ya mkoa, na zaidi wakulima wetu ambao tunafanya nao kwa kazi kwa karibu, maafisa kwenye ngazi ya mkoa, lakini kwa zaidi watendaji wetu wa ndani kwenye asasi yetu ya Amani Girls.
Sawa sawa.
Naomba mwendelezo huu wa ushirikiano tuwe nao, na matumaini tutafanya mambo makubwa zaidi kwa kushirikiana.
Amin.
Tunaomba ushirikiano huu uendelee mpaka mwisho, kwa sababu sisi wakulima ni watu ambao kipindi cha nyuma tulikuwa ni watu ambao tuliachwa, tulikuwa hatushikwi. Tunashukuru viongozi kuona kwamba na wakulima nao ni watu ambao wanatakiwa washikwe ili wafanye mambo vizuri zaidi kuliko hapa tulipofikia.
Mradi huu unaitwa mradi wa ELCAP, ambapo kwa Kiswahili tunauita ni mradi wa kilimo biashara. Pawatila hizi zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 34 za Kitanzania ambazo zimefadhiliwa na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi ambao ni Stromme Foundation. Mradi huu ulianza mnamo mwaka 2021 na utaenda kufikia tamati mwaka 2026. Shughuli iliyokuwepo leo ni kukabidhi hivi vifaa ambavyo ni pawatila zimekabidhiwa leo katika ofisi hizi za Amani Girls ambazo zimekabidhiwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida, ambaye katika alivyotoa pawatila hizo, sisi kama wadau tunaunga mkono juhudi za serikali, ikiwemo pia Wizara ya Kilimo, ikiwemo kutoa vifaa hivi vitakasaidia katika swala zima la kuongeza tija ya uzalishaji. Cha kwanza, hizi pawatila zinafanya kazi zaidi ya moja. Kazi ya kwanza inayoweza kufanyika ni kulima. Alafu kazi ya pili tumeona kwamba zina tela ambazo zitasaidia kusafirisha bidhaa za mazao kutoka shambani au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pili, zitatoa ajira kwa sababu kwenye vyama vya ushirika kuna vijana ambao watasaidia kupata ajira za hapa na pale katika swala zima la kusafirisha, kuhamasisha, kuhamisha bidhaa kutoka sehemu moja au kwenda nyingine. Hizi pawatila zitaongeza usalama na upatikanaji wa chakula, kitu ambacho kama zamani walikuwa wanalima eka 2, eka 3, lakini kupitia vifaa hivi ambavyo wamepatiwa, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa wakalima hekari zaidi. Tunategemea kwamba watakuwa wanalima hekari zaidi na zaidi, kwa hiyo zitakuwa ni nyingi kwa sababu watakuwa na kifaa kazi ambacho kimekabidhiwa.
Nitoe shukurani zangu za dhati kwa wadau wetu wa maendeleo, hususan Stromme Foundation ambao wanashirikiana kwa karibu na Amani Girls kwa jinsi ambavyo wanashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunainua kilimo chetu, tunainua uzalishaji ili mwisho wa siku tumkwamue Mtanzania kutoka kwenye umasikini. Mradi huu unaitwa Kilimo Biashara. Siku hizi kila kilimo kimejielekeza kwenye biashara kwa sababu siku hizi kila zao linauzika na kila zao linaleta fedha. Kwa hiyo ni juhudi zetu tu kuongeza uzalishaji, biashara ipambe moto, hatimaye mkulima aweze kupata fedha. Ninaamini wadau wetu hawa wa maendeleo wamekuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Singida. Pamoja na mapawatila haya, kuna mambo chungu nzima wanayafanya. Manake mradi huu haujaanza sasa. Mradi huu tokea mwaka 2021 tumekuwa wanufaikaji. Lakini ili kuboresha mradi ndio maana wanaleta vitendea kazi. Uwekezaji ni mkubwa. Serikali yetu inaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo ambao leo tuko na kina Amani Girls, lakini kwa bahati nzuri nao pia ni Watanzania. Wanajua Watanzania wote tunalo jukumu la kuhakikisha ya kwamba tunaboresha na tunafanya kazi ili tuweze kuinua uchumi wetu. Niwapongeze sana wale ambao tunakwenda kuwa wanufaika wa vitendea kazi hivi. Ndugu zangu wa Singida, tunaposikia kilimo biashara, sio kilimo cha kulima kwa lele mama. Ni lazima uzalishe na ziada, upate chakula cha kutosha, alafu uwe na ziada ya kuuza. Ndio tunaposema kilimo biashara. Sisi mkoa wa Singida, hii ni fursa kwa wakulima ambao tumepata hii fursa.
Ninaomba tukachangamkie hii fursa. Wadau wetu wa maendeleo wametuletea kitendea kazi, hatuendi kukodi, tunakwenda kukitumia kwa utaratibu mzuri. Uongozi wa AMCOS tunakwenda kukabidhi vifaa, twendeni tukavitunze vifaa hivi, tuwe na utaratibu wa matumizi ya vifaa hivi, na tukae vikao na wanachama wetu wa AMCOS, tuambiane huo utaratibu, na kila mtu, kila mwanachama aheshimu utaratibu, ili tuweze kuvitunza vifaa hivi na sisi vitutunze, vikae muda mrefu, vitusaidie kwa muda mrefu. Kama umeenda kulima shambani kwako kule, labda pawatile imeleta changamoto, usitelekeze. Tuweke utaratibu. Je, pawatile ikileta changamoto inataka matengenezo, inakuwaje? Nina matumaini makubwa. Sisi Singida tuna sifa ya kuchapa kazi. Sisi Singida sio wafujaji, ni watunzaji, na huwa tuko wakali kweli kweli tunapoona mali ya umma inatumika vibaya. Moyo huo huo ambao huwa tunakemea matendo maovu ni uone katika utunzaji wa hivi vitendea kazi. Tuwe wamoja katika kutunza vifaa hivi na tuheshimu utaratibu. Kama mtu anahitaji huduma atajiunga na AMCOS, na kwa kufanya hivyo tutawahamasisha wengi watajiunga na AMCOS. Nichukue fursa hii pia kuwahamasisha wakulima wa Singida, tujiungeni na AMCOS. Hizi ndio faida za AMCOS. Mnapata vitendea kazi kama hivi, wengine watapewa matrekta, wengine watapewa hiki, wengine watapata mkopo kwa umoja wa nini? Wa AMCOS. Ukiwa mmoja mmoja huwezi kupata vitu kama hivi. Wadau wote wa maendeleo hawezi wakampa mtu mmoja kifaa hiki, wanatoa kwa AMCOS. Kwa hiyo tukiwa na AMCOS nyingi tunapata misaada mingi na tunakwenda kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo katika hili, ukiamua ukae peke yako, umeamua kuwa masikini. Ukitaka kuondosha umasikini, jiunge kwenye AMCOS. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tunakwenda kuonyesha matokeo kwa fedha zilizowekezwa zikazalishe mara dufu yake. Tutakapozalisha eka moja ya mahindi tunatoa magunia 30. Kwa hizi pawatila hizi zinakwenda kulima eka nyingi sana. AMCOS oye! Wakulima oye! Mnakwenda kuendelea kuwa masikini, tunakwenda kuwa matajiri.